Kutokana na taarifa hizo, Wizara ya Afya imeanza kufuatilia kupitia vyombo vyetu vya ndani na pia kwa kushirikiana na ubalozi wetu wa Tanzania nchini India ili kubaini ukweli wa jambo hili na baadaye kuchukua hatua stahili. Kwa mpaka ninaposema na mpoongea na nyinyi sasa hivi hapa, tunaendelea kufuatilia ili tupate ukweli usahihi wa hizi taarifa, kwa sababu huyu hatujui kama kwanza ni abiria wa Tanzania au alikuwa ni abiria wa India, na kama kweli alipita Tanzania, hilo nalo inabidi tuliangalie, na kama alipimwa Tanzania, lakini vile vile alipita wapi, kwa sababu hizi ndege nazo zinaweza ikatoka hapa ikapita nchi fulani kabla ya kufika India, na kule India alipofika alikaa muda gani kabla ya kujisikia hizo dalili ambazo zilipelekea kupimwa na kuonekana na hiyo Omicron. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali, nipende kuwasihi wananchi kutokuwa na hofu kutokana na habari hii, bali tuendelee kuwa na utulivu na kuendelea na shughuli zetu za maendeleo huku tukichukua tahadhari zote, ikiwa ni pamoja na kuendelea kunawa mikono kwa sabuni ya maji tiririka, kuvaa barakoa na kujiepusha misongamano isiyokuwa ya lazima, na kufuata miongozo yote ambayo tulishawahi kuitoa kama wizara kwa ajili ya kinga dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19.